Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametembelea hospitali ya Mbagala na kuzungumza na wananchi waliofika kutibiwa hospitalini hapo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Kifua Kikuu Duniani. Ummy Mwalimu ametoa wito kwa wagonjwa wanaotibiwa ugonjwa huo kuwa makini katika matumizi ya dawa na kuhakikisha wanapima wao na familia zao ili kuondokana na maambukizi ya ugonjwa huo nchini.
Na kupona kabisa. TB inatibika. Na kupona kabisa. TB inatibika. Na kupona kabisa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote wenye dalili za kifua kikuu kuja katika vituo vyetu vya kutoa huduma kupata matibabu. Ndugu zangu, hamkulipa shilingi katika kupata dawa hii, kweli si kweli? Kweli. Matibabu ya TB ni bure. Hongera sana, naomba nikabidhi dawa zako. Nataka kusema neno labda. TB ikishagundulika na mtu akianza kutumia dawa haiambukizi. Kwa hiyo tusiwanyanyapae pia watu ambao wanaugua kifua kikuu. Kwa hiyo tunampa dawa, ana TB sugu, lakini tutamfuatilia, tunaamini atamaliza dozi yake kuendelea na shughuli zake. Hongera sana. Una mtoto?
Na watoto wawili.
Watoto wamepimwa? Kwa sababu jingine ambalo tunalisisitiza, katika nyumba yoyote ambayo ina mgonjwa wa kifua kikuu, tunataka mtoto yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 5 nao apimwe, kwa sababu wao ndio wanakuwa wanaambukizwa haraka sana.
Wakati huo huo, Ummy Mwalimu ametumia muda huo kuzungumza na wagonjwa waliofika kutibiwa kwa kuwahamasisha kukata bima za afya ili kuondokana na gharama za matibabu katika kutekeleza lengo la afya kwa wote.
Tunakamilisha, nadhani ndani ya wiki 2 tutatoa taarifa, lakini kidogo itaenda juu, kwa sababu ukichukua 1,500,000 gawanya kwa watu 6 ni kama 250,000. Sasa maana ya bima, mnakuwa wengi, watu 6 wale wote hawataumwa, wataumwa wawili, kwa wale wanne watalipia 6. Kwa hiyo hii ya moja moja tutaipandisha juu kidogo. Lakini ndani ya wiki 2-3 tutakuwa tumeitangaza. Lakini ni bora, kwa hiyo unatibiwa kokote. Na uzuri wa bima ya NHIF sasa ni vituo vya serikali na binafsi. Uko Dar es Salaam, uko Mtwara, uko Lindi, mtoto yote mwenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kamchukulie deo. Kwa sababu unaweza ukaambiwa hafai, mpeleke Amana. Amana wakashindwa wakasema mpeleke Muhimbili. 50,400 deo anatumia. Kwa hiyo mtoto yote mwenye miaka 18 kwenda chini. Sawa.